Wanavyoniita Jojo, Jojo, naghadhibika Jojo, Jojo, na pendo lako maji nalihitaji, menipa na kiu.
Asante.
Tatizo ni wazazi hawanitaki, mimi ni wewe tu. Kinachonipa nguvu moyoni ni wewe Sara mpenzi, licha ya mateso moyoni.
Nielewe basi, muda wote naongea na wewe unanikalia kimya au uoneshi reaction nzuri. Unataka nifanye nini ili uelewe kama nakupenda eti?
Imagine ningekuwa wewe, ungefanyaje?
Tubi. Yule ni baba yangu tu na ana kila sababu ya kufanya yale. Kwa hiyo naomba umsamehe tu.
Mimi nina moyo. Moyo wangu hakuna mtu ambaye nimetokea kumpenda kama wewe. Lakini kwa kitendo alichonifanyia mimi mzazi wako, hapana. Hapana. Mimi kukubiza kama mbwa mimi.
Babangu isiwe chanzo cha hayo yote. Rudi kwenye mudi yako ya awali. Msamehe tu babangu.
Sawa Fina. Hakuna mwanamke ambaye nimetokea kumpenda kama wewe. Lakini moyo wangu umeumia sana. Sana zaidi ya sana. Na wewe unajua kwa mimi nakupenda wewe peke yako, kuna mwingine ninatokea kukupenda zaidi ya wewe. Lakini kwa kitendo alichokifanya baba yako kimeniumiza sana.
Hayo ndio mapenzi ambayo nazungumzia, si ndio? Kwamba unanipenda mimi. Leo hii baba yangu amekushikia panga tu.
Mambo.
Freshi vipi?
Oh, kwema rafiki yangu.
Makaribu.
Asante.
Na sitakuwa na shida, maana wewe hujagi kunitembelea bure. Yaani kuwa na shida ndo nakuonaga kwangu.
Sasa shoga yangu, mimi na jambo langu, naomba unisaidie.
Si nilikwambia hauji kwangu bila kuwa na shida. Ah, shida gani?
Mimi na rafiki yangu yule Angel tunamfahamu.
Nafahamu.
Angel kuna mwanaume anampenda Angel. Anaitwa Mo. Yule mwanaume anampenda sana Angel, lakini Angel hampendi. Sasa nilichokuwa naomba unisaidie kwamba wewe ujifanye ndo Angel, yani uongee naye kwenye simu yule mwanaume. Umpange kwamba mimi unajua wakati mwingine nakuwa na hasira nini hivyo, ili mimi ili jambo liishe, kwa sababu Angel ampendi yule mkaka, lakini yule mkaka anampenda sana Angel.
Hivyo una akili kweli wewe?
Hautaki tena kuendelea na mimi, sio? Vipi kama tungekutana na kibaka njiani akataka kunizuru mimi, ungenisaidia? Nakuuliza swali, ungenisaidia?
Sikiliza kwa makini. Hivi ni binadamu wa aina gani ambaye anamuumia? Mimi nakimbizwa kama punda, kama chokola mimi. Kosa kukupenda wewe. Nashukuru. Na tunaomba uende.
Kwa unanifukuza mimi?
Nenda sasa. Nenda. Asante.
Kweli nimeona unanipenda kweli?
Nenda. Sawa, mimi nakupenda. Lakini nenda. Nitafanyaje sasa? Mimi ndo chokola, mimi maskini.
Kinachonipa nguvu moyoni ni wewe Sara mpenzi, licha ya mateso moyoni, zidisha yako mapenzi. Kinachonipa nguvu mimi moyoni ni wewe Sara mpenzi, licha ya mateso moyoni, Disha yako mapenzi ina maana hawaoni, hawajui thamani ya mapenzi. Wamezifunga mboni, wameanzisha wadui, kisa mimi sijui.
Yaani mimi nijifanye Angel niongee na huyo mkaka, si ndio? Pesa ule wewe. Mwanaume wa mwingine, halafu mimi ndo niongee naye nionekane ndo Angel, si ndio? Mama, Huo mchezo mimi sitaki.
Nisikilize sasa rafiki yangu. Una wasiwasi gani? Eh? Unafikiri issue nimekuletea, unafikiri mimi nitakuacha mikono mitupu? Hizo pesa za wewe mwanaume nishakula sana. Na sio mtu wa kitoto anaishi.
Kwa hiyo unamaanisha kama nikifanya hiyo kazi utanipa na mimi pesa?
Wewe unafikiri mimi nikiwa nazipata hizo pesa unafikiri nitakunyima? Eh?
Hmm?
10,000 10,000 hivyo mama. 5,000 5 utakuwa unaishi naje? Unafikiri yule mwanaume hana pesa? Wewe ana pesa. Kwanza ukimwangalia ni HD wa maana. Wa kwenda, unajua mimi mwenyewe nampenda penda.
Acha umalaya. Sasa sikia, kazi yako mimi nitakufanyia, lakini kama utanizunguka, hey, wewe mwenyewe unanijua akili yangu haijakaa sawa. Nitakachokufanyia utanisahau.
Wewe malizana na hilo swala alafu utaona mimi na wewe tunaishije.
Sasa kachukua hela usiniletee hata 100 uone nitakachokufanya.
Ah bwana. Ba. Haya poa, baadaye basi.
Haya.
Haya.
Kutoka nyumbani umeambiwa umeenda kwenye mizunguko yako, umeenda kutembea tembea, lakini nimekukuta hapa unafanya nini?
Unajua kwanza nimeacha kazi, maisha yangu yamekuwa tafalani kabisa, ila nimekaa hapa namsubiria Mindoli, akipita kuna mishe tunaenda kuifanya.
Sawa, mimi nilikuwa na shida na wewe. Kuna jambo moja nataka kuongea na wewe.
Yapi?
Unajua fika nakupenda tena sana, lakini mambo ambayo unanifanyia sikuelewi Bray. Unautesa moyo wangu, unanivunja, unaupasuapasua, yani unaumega hivi hivi. Bray, una malengo gani na mimi? Maana sikuelewi. Pita kwenye njia moja Bray.
Angel, hakuna mwanaume asiyopenda kuwa karibu na wewe. Moyo wangu haujaumbwa kumuumiza mtu.
Wanavyoniita Jojo, Jojo, naghadhibika Jojo.
Mambo Tobias.
Safi, uko poa?
Poa mzima. Aya, safari ya wapi?
Rafiki yangu kipenzi Sancho.
Wewe tena na rafiki yako. Sawa. Ila sasa nakuomba kwa muda huu hiyo safari yako gairishe, turudi ili tuende kale chakula, maana nimekupikia chakula kizuri sana leo.
Najua hilo. Hujawahi kukosea hata siku moja. Lakini ningeona umefanya kitu kibora sana. Kuniambia tu Tobias upeleke barua kwetu. Tobias unioe. Hicho ndio ninachokitaka. Sio chakula.
Kwani mimi nimekataa Tobi? Mimi nakupenda pia. Nimetumia nguvu kupika hichi chakula kwa sababu ya mtu ambaye ninampenda. Vipi unaniambia eti hauwezi kurudi kula chakula kwa sababu tu baba yangu anagoma mimi na wewe tusioane? Alafu isitoshe, Tobias, nguvu ambayo tunatakiwa kuwekeza kati yangu mimi na wewe ndio itakuwa muonesha baba ya kwamba sisi tunapendana.
Lakini sio kuniwekea mimi hasira.
Nahofia kukuumiza na siko tayari kukutesa. Sio kwamba sikupendi, sio kweli. Lakini kwa nini? Kwa nini muumize mtu?
Bray, kila siku ni neno hilo hilo. Utanitesa, utanitesa, utanitesa. Unanitesa na nini? Mimi nimekupenda hivyo hivyo. Hata kama una kitu, unajua sasa hivi unapitia nyakati ngumu. Huna kazi, huna lolote. Naelewa unashinda shinda tu ovyo. Lakini nimekupenda hivyo hivyo. Sijafuata hizo pesa mimi. Sijafuata chochote. Nakupenda Bray, nakupenda, nielewe. Mbona unanifanyia hivi?
Naomba unisikilize. Macho yangu yanaeleza ukweli ambao unadhihirika. Siwezi. Nisamehe tu.
Hali inanitesa, inajeruhi moyo wangu, kinachoniumiza wananisema ndugu zangu.
Sawa. Najisikia vibaya. Yaani mpaka kichwa kinaniuma. Nataka kwenda nyumbani nisindikize.
Sarafina, mimi ninachokuomba ni kitu kimoja tu. Hata pamoja umeniletea chakula, hata kama ni kile kwa chakula, nitaweza tu kushibisha tumbo langu, lakini nikiwa na mawazo sitaweza kusikia kitu cha aina yoyote. Sitasikia ladha ya chakula ulichokipika. Ila ninachokuomba, naomba niruhusu niende kwa rafiki yangu Sancho. Wewe rudi tu nyumbani. Samahani kwa hiyo, rudi tu nyumbani Sarafina.
Tobias, hivi unataka nifanye nini ili uamini kama kweli nakupenda? Moyo wangu unadhihirisha kwamba nina mapenzi ya dhati na wewe Tobias. Hebu usinifanyie hivyo basi.
Sarafina, nalijua hilo sana sana, lakini nitafanyaje? Nadhani sina cha kufanya juu ya haya. Nakupenda sana, na hata ukisikia nimekufa ujue ni wewe. Hakuna mwingine atasababisha kupotea kwa maisha yangu zaidi ya wewe.
Kama nilivyokuahidi, leo nitakukutanisha na Angel.
Lakini mbona umetoka sana.
Yupo njiani, ameniambia anakuja. Wala usijali. Angel yupo anakuja.
Unajua kiukweli Jessica, yaani hapa nafsi yangu, moyo wangu natamani kabisa nikutane na yule mwanamke. Yaani kiukweli nampenda sana katika moyo wangu. Yaani hata sielewi kiukweli. Nafikiri nikikutana naye hapa nitakuwa na furaha sana.
Naelewa. Ila nikuletea hata maji au juisi.
Yaani mimi kiukweli yani hivyo vitu hapana Jessica. Yaani mimi furaha yangu tu nikikutana na Angel. Yaani nitakuwa nimemaliza kabisa furaha yangu.
Sijali, lazima Angel aje leo na lazima ukutane naye. Lazima ili jambo liishe. Wala hata usiwazi. Lakini hebu ngoja nimpigie simu.
Basi fanya hivyo.
Huyo hapa. We hani. Halo?
Mambo.
Niambie Angel.
Poa, vipi? Ah, niko hapa around tu mara moja.
Hey, jamani, niko na Mo hapa.
Uko naye?
Ndio. Anasemaje? Anakusubiria.
Nakuja.
Angel.
Halo,
Mambo.
Poa, vipi? Niambie.
Mimi niko poa kipenzi, sijui wewe.
Sijambo.
Kipenzi, nimefika muda mrefu sana nakusubiria wewe, tunaona hata ufiki.
Wanavyoniita Jojo, Jojo, naghadhibika.
Blai. Blai jo. Jo. Vipi ndugu yangu?
Wema kama kaka.
Mimi nikategemea kwamba nitakuwahi wewe hapa au nitawawahi ndugu zangu, nakuja hapa na kukuta wewe. Haya, umepata swaibu gani ndugu yangu? Au una mchongo gani wa hela hapa? Sisi utuambie tupate kupiga kazi, maana kazi imekuwa adimu kweli kweli kipindi hiki cha huyu mama.
Mimi leo nimelala hapa.
He. Hii. He. Sasa kwani umelala hapa?
Hamna, imetokea tu shida, bi mkubwa amenifukuza. Kwa hiyo nikaona nije kijiweni kwa sababu nyie ndo ndugu zangu, lakini kwa bahati mbaya jana nilipokuja ulikuwa muda umeenda sana.
He, Allahu akbar. Haya, amekufukuza kisa nini? Mpaka ndugu yangu ukakosa pa kujihifadhi, kujistiri, ukaja kujistiri hapa maskani. Naona maskani kwenyewe pamekaa hapa wazi. Hivi kweli na hali yenyewe ilivyokuwa hivi ndugu yangu, haya umepata usaibu gani mpaka umetimuliwa na bi mkubwa kweli?
Mama ndo amenizaa na yeye ndo anajua mimi mapungufu yangu, na hata alivyonifukuza mimi sijui kwamba shida ilikuwa nini. Namheshimu mama yangu na nimejaribu tu kusikiliza kile ambacho anasema.
Jojo. Ah, huo mtihani. Mtihani kweli kweli ndugu yangu, na hali yenyewe ilivyokuwa ngumu sasa hivi, hata sijui nikusaidieje. Maana mimi binafsi tu sijui hata nitakuweka pande gani, nitakustiri vipi. Ndio huyo. Haya, na mimi ndio nilipata sababu gani tena ndugu yangu?
Upalanta huo ndugu yangu.
Niko njiani.
Basi sawa kipenzi changu, kwa sababu nafsi yangu, moyo wangu kiukweli unatamani sana kukuona wewe.
Shari utaniona halafu.
Samahani kwa yote yaliyotokea. Si unajua tena kuna wakati mtu unakuwa hauko sawa.
Kwa hiyo usijali kipenzi changu, najua tuligafirika kwa muda ule, lakini mimi nafsi yangu nishakusamea kabisa katika moyo wangu, yaani sina kinyongo hata nawe hata kidogo.
Kweli?
Yeah, yaani Angel nakupenda sana, nafikiri unaelewa hilo.
Sawa.
Ah, sawa sawa, basi nakusubiri.
Haya.
Halo?
Eh?
Basi ndo uwai.
Ah, umesikia? Kuna kazi leo naifanya. Naomba tu nije kesho tutaonana, sawa?
Sawa basi usiniangushe rafiki yangu, naomba usiniangushe please, nakuomba. Yaani naomba hiyo kesho iwe kweli.
Wala hata usijali, nitakuangusha.
Basi usinivunje moyo, nakuomba tafadhali.
Sawa, usijali. Haya.
Sema sasa. Sema. Umesikia?
Jessica kiboko. Wewe kiboko.
Mimi nimekwambia hili swala litaisha bana. Usiwe na wasiwasi, yaani unakuwa na papara.
Unajua mimi siamini amini kiukweli. Yaani kiukweli nikikumbuka Angel jinsi gani alivyonitoa baruti afu leo inaongea naye kwa furaha hivi. Hey.
Alafu kuachana na hayo ya Angel. Mimi na shida.
Ya shilingi 20,000 tu.
Na ushaanza.
Bwana.
Ila usijali, nakuamini sana Jessica.
Mimi mwenyewe pia nakukubali. Shem lake.
Unajua Jessica, yani wewe kwa jinsi unavyonipambania, mimi si 20,000 tu. Mimi naamini nikimpata Angel, nakwambia utafurahi. Yaani utafurahi.
We, we.
Yaani nitakupa zaidi ya 20,000. Ah, kipenzi. Yeah.
Asante sana.
Nakutegemea sana.
Wala hata usiwaze.
Mimi acha nikaandae maandalizi yangu, nikatafute zawadi ambayo nina imani nikimpatia ataenjoy.
Asante.
Basi poa rafiki yangu.
Haya, poa, baadaye.
Ah, poa poa.
Haya. Yaani huyu mwanaume kazi kumng'ang'ania Angel tu. Wakati wengine sio wanawake kwa tunampenda, afu kama hatuoni vile. Mimi mwenyewe namtaka kwanza, hizi pesa zenyewe nakula kihalali. Hata kesho pia akija nitamdanganya pia ili niendelee kumla vizuri taratibu.
Wanavyoniita Jojo, Jojo, naghadhibika
Inasumbua hii Afrika yote hii.
Bwana ndugu yangu bwana, mimi sijui hata nitakusaidia vipi. Maana mwenyewe nina mke. Nina mke na sina sehemu pa kukuweka wewe ukakaa kupata kustirika. Hiyo changamoto. Bwana Mindoli, bora ulivyokuja ndugu yangu, kwa sababu wewe ndo mimi, mimi ndo wewe.
Ah, kweli.
Japo kila mtu yupo na taswira yake, yupo kivyake. Ndugu yetu ana matatizo. Ndugu yetu ana changamoto. Huyu bwana unavyomuona hapa alipo, amefukuzwa.
La haula la quwwata. Finali jana.
Hapa mimi naomba mnisaidie tu kitu kimoja. Mimi nina akiba hapa kama shilingi 20,000. Kama kuna uwezekano kati ya Mindoli na wewe, kama kuna mtu anafahamu kuna sehemu kuna chumba, basi mimi nikalipia hata huo mwezi mmoja tu mimi nikae.
Chumba. Chumba. Ehe. Kwenye swala la chumba hapo nimekumbuka kitu. Kuna sehemu moja hapo bondeni hapa. Bondeni unapojua?
Hapa ukivuka mkono wa kushoto
Bonde hili hapa hapa chini hapa, ukishuka teremko wa kwanza wa pili, kuna nyumba huko mkono wa kushoto hapo.
na
Ile unafahamu?
napafahamu.
Ile nyumba ina vyumba vingi kama treni, mabewa yake ndio vilivyojipanga. Ukifika pale ukiulizia chumba ukosi. Sema sawa wewe kwa hela yako hiyo ndogo 20,000, hiyo ni kodi ya mwezi mmoja. Ukienda kwa yule bibi ukimuelezea, bwana bibi, hapa mimi nimekuja na shida zangu, mimi ndugu yake na Kipe, kwa heshima yangu mimi ninavyoheshimiana na yule bibi, maana anamchoteaga maji sana pale kwake. Kwa wewe atakuchukulia kama mwanae, kama anavyochukulia mimi. Na ukienda pale ukipanga utaishi vizuri, utakaa pale vizuri, na mwisho wa siku hata kwenye kula atakuwa anapika na container. Mindoli.
Baadaye.
Ah, bwana naniliu. Fly Jojo.
Anakuweka tu huyu, anajua pa kuweka ila anazingua tu. Ah, ukalata.
Sarafina. Sarafina, hakuna mjinga kwenye mapenzi, ila ukipenda tu ndipo huonekana mjinga. Moyo wangu unakiri kuwa mimi ni mjinga kwako. Sarafina.
Tobias.
licha ya mateso moyoni, zidisha yako mapenzi, na maana hawaoni, hawajui thamani ya mapenzi. Wamezifunga mboni, wameanzisha wadui, kisa mimi sijiwezi, ina maana hawaoni.
Mambo vipi kipenzi? Yaani kiukweli hakuna siku nilikuwa na furaha kama leo. Kwa maana siku ya jana nilikuwa naongea naye kwenye simu, moyo wangu nafsi yangu nimelala kwa amani sana siku nzima. Na nikasema siku ya leo nikutana naye kipenzi changu. Nimekuandalia zawadi na imani utaifurahia. Ni zawadi ambayo nimeenda kuitafuta mwenyewe. Nafurahi utaifurahia na utaridhika katika nafsi yako kama nilivyoridhika mimi kipenzi changu. Nzuri. Alafu nimekuchagulia rangi ambazo hata wewe mwenyewe unazihitaji kiukweli kipenzi changu.
Mambo poa.
Fresh, uko poa?
Nilikuja kwako kule lakini sikukukuta.
Si unajua mazoezi hapa na pale, uchovu kaa sehemu moja. Kalazimika tu nikazuia zuia ndo narudi sasa.
Ndio. Tobias, bado uko na hasira na mimi?
Hapana. Sina hasira na wewe hata chembe. Kwa sababu nakupenda. Sio wewe peke yako, hata baba yako. Sina hasira naye.
Nakupenda pia.
Nenda nyumbani hapo. Nenda kaage kwanza.
Hapana, huu muda niliopata huu ndio wa kuutumia.
Tuondoke.
Unasikia, mimi siwezi kununua hizo chupi. Au nishawahi kukuambia kwamba mimi nina shida na chupi? Eti
Angel.
nisikilize nikwambie, kama pesa ninazo hizo chupi zako naweza nikanunua hata shilingi 500. Usipende kunidhalilisha kiasi hicho.
Lakini zawadi ndio nimekuletea wewe.